Mtazamaji wa Global TV hapa duniani, kila mtu huwa anajiamini na anaamini kila anachokifanya kwamba ni sahihi. Niko na mwanadada Amina, mrembo kabisa na anajiamini kweli kweli, na huyu alianza kupata umaarufu kwenye TikTok pamoja na Instagram mpaka Nandy aliamua kumpost. Tuko naye hapa, tunaenda kuzungumza naye Amina, atatuelezea nini kilitokea kwanza mpaka akawa maarufu, lakini ilikuwaje mpaka Nandy akampost. Ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko na Hashim Ibrahim, twende tukazungumze na Amina. Amina, mambo?
Poa,
Amina, wewe ni mrembo,
asante sana.
unalijua hilo?
Ya, nalijua.
Unajua kama ni mrembo?
Najua.
Basi kwanza kabisa sasa hivi una trend kwenye mitandao, kwenye TikTok, kwenye vitu. Nini ambacho kilikufanya wewe utrend zaidi ni nini?
Kuimba.
Ulikuwa unaimba nini?
Nilikuwa nampenda sana Nandy. So mara nyingi nilikuwa napenda kuimba, kufanya video za nyimbo zake. Kwa hiyo the video ambayo ilifanya ni trend ni nyimbo ya Raha. So alipokuja kuicomment, nakumbuka nilitengeneza kibango, I was so excited, nikatengeneza kibango hivyo ika trend. Wasanii wengi walikuja kucomment on that video. Kwa ndo hivyo ikaenda.
Kwa hiyo kupitia video ya Nandy wasanii wengi walikuwa wanataka uwafanyie video.
Hawakutaka niwafanyie video, walikuwa tu wana comment una sauti nzuri, wewe ni mrembo hivyo.
Aha. Hebu niambie kwanza Nandy alivyokupost, yani ukaona na mambo ambayo unakutana nayo mtandaoni, lakini bado Nandy akaku appreciate, akaona unaweza, ulijisikiaje?
Kwanza ile video yangu ya mara ya kwanza aliweka tu vi emojis vya love, lakini nikasema we, this is so big to me. Nikaenda nikatengeneza hadi kipicha mbao. Sasa ile alivyonipost Instagram hiyo siku, nakumbuka nimefungua duka asubuhi, naona notification Instagram zinaingia kama zote, nikasema kwani leo kuna nini? Mara rafiki yangu ananiambia wewe Amina, Nandy amekupost. Nilirukaruka. Basi nilikuwa tu nafurahi, I was so excited kusema kweli.
Hebu niambie, wakati unafungua biashara afu wakati huo Nandy anakuposti, ina maana kwamba alibusi biashara yako, ulijisikiaje au ulimchukulia Nandy kama mwanamuziki au star wa aina gani kwenye maisha yako?
Kiukweli kuna utofauti kabla ya yeye kunipost na baada ya kunipost. Namshukuru sana kwa sababu alivyonipost imeboost sana biashara yangu. Yaani imeboost vikubwa, watu wameanza kunitafuta nifanye nao kazi, wateja kama wote, so namshukuru sana.
Aha. Ila kwa kuangalia Amina, wewe ni msichana kwanza, unajiamini, unajielewa na unajiona kabisa kwamba wewe ni msichana mrembo. Hebu lihakikishie hilo pia.
Kweli mimi ni msichana mrembo, najipenda. I know I'm beautiful.
Yeah. Na kuna wakati fulani ulikuwa kama kuna watu wanakupakupa maneno ambayo sio mazuri. Kwa upande wako wewe kama Amina uyachukuaje na ni kwa nini walikuwa wanazungumza hivyo?
Kwa sababu I think ya my head structure, ndo maana hivyo ya structure ya kichwa changu, ndo maana watu walikuwa wanasema sema.
Yeah, au?
Mara ya kwanza ilikuwa very hard kutoka huko kwenye mitandao, lakini mimi ni mfanya biashara, nimeweza kufanya biashara muda mrefu, lakini kadri tunaendelea kukua hivyo, wanasema biashara siku hizi ni digital, so unaendaje kujiexpose huko afu kuna namna hiyo insecure. Lakini nikajipa hopes, nikajipa matumaini, nika face my fears, nikaenda out there and namshukuru Mungu kila kitu kimekuwa kizuri.
Okay, tumeangalia hapo wanasema kwamba kuhusiana na kichwa na nini. Kwani hilo wewe kwako linakusumbua na uwezi ukatoka bila kuvaa nani? Nitamani kujua au kuona kama.
Kutoka bila kuvaa wigi? Naweza kutoka bila kuvaa wigi, inategemea tu naenda sehemu gani na wapi, ila naweza. And I'm very much comfortable nikiwa bila wigi, hata kwenye baadhi ya video zangu nakuaga bila wigi.
Hebu nione. Hebu. Haya, tuone confidence yako, maana wanasema ni confidence. Wow, yes. Ila wewe ni msichana mrembo sana, mimi naomba nikuambie Amina. Na nikuhakikishie watu wanasema kwamba wanasema wanawake sote kidogo wenye nani mbele waga ni wazuri.
Of course. Ni wazuri sana. So niona kama nilivyo.
Wewe ni mzuri kwa kweli. Mimi sitaki kusema uongo kwa sababu kwanza una aiba. Unajua aiba? Aiba ya mtoto wa kike unavyoongea, mapozi pamoja na ngozi yako na kila kitu.
Asante.
Unatumia nini kwanza kwenye ngozi? Maana tuanzie hapo.
Mafuta. Nisije mafuta nayotumia?
Unatumia nini? Yaani chochote kama ni, yani unajua kuna mtu ana process za kwamba mwili wake uwe safi.
Mwingine anaoga mara ngapi hivyo?
Hivyo natumia mafuta ya Jomax Plus. Yeah, ni face cream hivyo, kuna body oils, mafuta tu ya Jomax.
Okay. Nataka kujua kupitia ni usumbufu gani unapata. Wewe ni msichana, nimekwambia kama kutoka mwanzo msichana mrembo. Unasumbuliwa sasa?
Yeah, a lot. Nasumbuliwa sana tu. Hivyo mtu anakufuata. Ehe, afu watu sijui wana tatizo gani. Mtu akikuona sijui unafanya biashara, unapambana pambana na kufuata nakwambia, "Oh, mimi nakupenda kwa sababu wewe ni mpambanaji." And I'm like, guy, I just want a man ambaye atanifanya ni relax na sio unanipenda kwa sababu tu I'm just a hustler. Hivyo ko mambo ni kama hayo. Mwingine tu anakuona una trend kuona anakwambia nataka na mimi unifanye ni trend, vitu kama hivyo. While hajui wewe unafanya kazi, unapambana, hautaki tu kuwa out there kwa sababu tu uonekane. Mi nafanya biashara, so ukiniona nipo sehemu it's just because of my business. Hivyo.
Na kupitia biashara zako Amina, vimekusogeza wapi kutoka sehemu moja kwenda nyingine, na kupitia pia kutrend kwenye mitandao?
I would say mitandao inasaidia sana kwa sababu at first mimi nilikuwa nafanya biashara kawaida sana. So ile unapata sales kwa siku zinakusaidia kumanage maisha yako hivyo. Lakini with the help ya mitandao, yani unaona kabisa kuna steps napiga, not only steps, kuna watu unakutana nao ambao hukuwahi kukutana nao. Hivyo.
Okay. Na unaishi na wazazi?
Yeah, naishi kwetu.
Unasema kwamba kuna watu wanakusumbua. Je, unataka mwanamume wa aina gani? Au basi uko mbeleni ukiwa umejipanga, unatamani mwanamume wa aina gani Amina? Maanake unasema unaona kama wanakufuata kwa sababu umeanza kuonekana au unafanya nini?
Kwanza kabisa awe mcha Mungu hivyo. Anipende sana.
Eh?
A lot. Mi napendwa sana.
Eh?
Mi napendwa sana nyumbani kwetu.
Aha.
Kwa hiyo sasa kama anakuja, yani he should be very loving, God fearing, caring. Alafu he should be hardworking. Kwa sababu I don't do lazy people. Ukiwa lazy na mimi ni vitu viwili tofauti. So you should be very hardworking. You should have money.
Eh?
Yeah, you should have money. You should have money. Money is essential.
Uh-huh.
Hivyo you should have money. Mengine good character kama hivyo tutatafuta.
Kwa hiyo walala hoi huwataki Amina.
Mi sio mlala hoi Daimelda. Mi sio mlala hoi. Kwa hiyo tu kuna namna mwanaume tu kuwa mzembe, jamani, tu usinifuate.
Eh. Ah. Eh. Haya basi, hapo Amina nafikiri watu watakuwa wameelewa. Kwa mimi nikiwa kama sijitambui, mtu ajitambui, ana mambo yake, haelewi kula yake ya kesho, apige break.
Kwa kweli,
Kitu kingine ambacho napenda kuongea nini? Kuwapa moyo wanawake wenzio, lakini kuna watu wengine wanakatishwa tamaa kutokana na vitu vidogo vidogo, kumbe ukijiamini mwenyewe maisha yanaendelea.
kwanza kabisa mimi ningewashauri wazazi ambao wana watoto wenye changamoto za aina yoyote, kwa sababu siku hizi magonjwa ni mengi, especially hizi birth defects. Watoto wanazaliwa na matatizo mengi mengi mengi. Mimi nimefanya kazi sana hospitalini, unakuta mama anazaa mtoto mwenye changamoto, baba anamtelekeza hivyo. Kwa hiyo ukipata mtoto mwenye changamoto mpambanie, kwa sababu huwezi jua, kila mtoto anakuja hapa duniani na riziki yake. So huwezi jua mtoto wako ameandikiwa kuwa nani.
Yeah.
So be proud of your kid, mpambanie hivyo, alafu mwache huyo mtoto wako aushangaze ulimwengu. Kingine, wanawake wana insecurities nyingi sana. So face your fears. Huwezi jua hiyo step ambayo unaogopa kuichukua itakufikisha wapi. Jiamini, mtangulize Mungu kwenye kila kitu, kila kitu kinawezekana.
Aha. Na mambo yote yataenda sawa.
Yeah.
Umesema ulikuwa unafanya kazi hospitali, ulikuwa na ni nani? Na labda au mpaka sasa hivi unaendelea kufanya huko?
For the time being nimeacha, mkataba wangu umeisha. Hivyo, lakini nilikuwa nafanya kazi kama afisa lishe.
Ulikuwa una nani watu kwa ajili ya chakula bora katika hospitali tofauti au ulikuwa umeenda hospitali?
Yeah. Hospitali moja na kuna sehemu sitamani kuitaja. Hivyo. Moja.
Kwa nini sasa hivi umeacha sasa?
Biashara.
Aha, biashara imechukua karibu sehemu kubwa ya maisha yako eh?
Yeah, imechukua. Afu inanihitaji sana.
Kwa hiyo kama dukani unakaa mwenyewe dukani.
Nakaa mwenyewe.
Au umesema unajua kuimba wewe, basi tupe kionjo kidogo kabla hatujamaliza kufunga ishu yetu.
Mungu wangu. Sababu kwenye nyimbo mimi sio mkariri mzuri wa maneno.
Yote sasa, hata hiyo ya Nandy yale kuposti.
Nandy alonipost. Nandy amenipost na nyimbo inaitwa Sina Usemi. Ndio niimbe hiyo?
Ah, kidogo tu. Maana watu si wamekujua kupitia hizi, unajua kuimba.
Watu naona aibu.
Ah, tuko wawili na mwanaume nani?
Watu, this song, hii nyimbo naipenda kwa sababu ni nyimbo ambayo na enjoy nikiimba.
Kwa nini kwanza kabla hujaimba?
It's giving lovey-dovey vibes. Afu ni nzuri. It's very sweet. Wewe tu ukipata muda kaisikize nyimbo ya Nandy ya Raha. That song aliitunga akiwa ametulia. Ile nyimbo yake ni nzuri sana. So wanasemaga penzi bonde na milima, nipeleke nachonipaga usidiriki kuninyima, mimi deke penzi limetaradadi oya harima, acha nicheke milele ama mi nisimame wima, unanipara nazidi kuwa mdogo misikui.
Ah, na mimi inabidi nikausikilize, maana umeniambia nikausikilize.
Yeah, for take your time. Nenda kasikiza hii nyimbo. Hii nyimbo ni nzuri. Yeah, ni nzuri sana.
Basi kabla hatujafunga uambie basi watu wote biashara zako kusapoti, ni unapatikana wapi kwenye mitandao ya kijamii, unatumia jina gani?
Okay. To my super babies. My brand yangu inaitwa Super Outfits. Matajiri zangu huwaga napenda kuwaita my super babes. So to my super babies, kwanza kabisa asanteni kwa kunisupport. Nisiwe muongo, watu wananisupport. So to my super babies, hala, I love you so much. Thank you for your support. Endeleeni kunisupport. Watu wangu wa mikoani mnaupiga mwingi. Mnanisupport sana, endeleeni kunisupport. Haya jamani, Instagram natumia Amis Elegant, TikTok Amina Abdalla, watu wengi wananijua huko. Napatikana Gongo la Mboto Mzambarauni. Jamani, msiache kuja, na wapenda mabibi zangu. Karibuni sana.
Haya, asante sana Amina. Mungu akubariki katika kila jambo. Mimi mwenyewe nakupenda sana.
Amen, asante.
Okay. Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, nilikuwa na Amina. Kwa kweli Amina ana vibe, ana confidence, ana vitu vingi, lakini pia anavutia. Yaani ukikaa na Amina kwanza utaenjoy, ni anaongea vizuri, anaongea vile mwanamke anapaswa kuongea. Basi nikuletea tu kidogo kuhusiana na Amina, lakini tutakuwa tunaendelea kumtafuta kufanya naye interview, lakini pamoja tutakuwa tunamsupport kupitia biashara yake. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa na Heshima Ibrahim, pembeni yangu nilikuwa na rafiki yangu Amina. Hala, bye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.